We bless you.
Tunakubariki.
Thank you for this morning.
Asante kwa asubuhi ya leo.
We need your visitation.
Tunahitaji kutembelewa na wewe.
We need you.
Tunakuhitaji.
Transform our lives.
Badilisha maisha yetu.
Transform our ways, O God,
Badilisha njia zetu, e Bwana,
that we may walk according to your will.
ili tutembee na kusudi lako.
Restore us back, O God.
Turejeshe Bwana.
We are useless minus you.
Sisi si kitu bila wewe.
We are totally nothing minus you, O God.
Sisi si kitu kabisa bila wewe Bwana.
And this is why, O God,
Na hii ndiyo sababu e Bwana
we decrease that you may increase in our lives.
tunashuka ili ukainuliwe kwa maisha yetu.
We decrease once again that you may increase in our lives.
Tunashuka tena ili ukainuliwe e Bwana.
We humble before you.
Tunanyenyekea mbele zako
Father, we thank you.
Baba, tunakubariki, tunakushukuru.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen.
Somebody say amen. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Can somebody shout a better amen?
Mtu washangilia amina.
Can somebody shout a better amen?
Mtu aseme amina kubwa.
Before we proceed,
Kabla tuweze kuendelea,
I want you to take your position. We want to pray.
nataka pia uchukue nafasi yako, tunataka kuomba.
And what I want you to pray,
Na kile ninataka uombe,
I want you to open your heart
nataka ufungue moyo wako
and confess your sin.
na uweze kutubu dhambi zako.
Many of our times we are children of God.
Mara nyingi sisi watoto wa Mungu
We oppose the work of God on other people.
tunakataa kazi ya Mungu kwa watu wengine.
We oppose
Tunapinga
the work of God in others' lives.
kazi ya Mungu katika maisha ya wengine.
We rush killing other gifts.
Tunakimbia ili ilali tunaua karama zingine.
We are killing gifts in the kingdom of God.
Tunaua karama kwa nyumba ya Mungu.
We keep on fighting each other.
Tunazidi kupigana kila kuchao.
We fight the gifts of God.
Tunapinga karama za Mungu.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
Kingdom divided cannot stand.
Ufalme ama himaya ikiwa imegawanyika iwezi simama.
Are you getting me? The kingdom divided cannot stand.
Himaya ikiwa imegawanyika iwezi simama.
How many people have you killed?
Ni wangapi umeua?
When I'm talking about killing, I don't say that you have taken a sword and you have killed somebody.
Wakati nazungumzia kuua, sisemi umechukua kisu umedunga mtu.
I've never ever seen in history the children of same kingdom fighting.
Sijaiona katika historia watoto wa falme moja wakipigana.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me tell you something.
Wacha nikueleze kitu.
If you know your husband is called,
Kama unajua mumeo ameitwa,
either you know that your wife is called and you are fighting him or her, you are fighting the kingdom of God.
ama unajua mkeo ameitwa na unampinga, unapigana na ufalme wa Mungu.
Praise the name of the living God.
Haleluya. Weza kutamatisha.
We want to pray.
Tunataka kuomba.
We want to pray.
Tunataka kuomba.
Sometimes God does not answer our prayer because we are the first people who are offending him.
Wakati mwingine Mungu ajibu maombi yetu sababu sisi ndio wa kwanza kukwaza.
Do you know it is very dangerous for you to pray for one thing for 1 year, 2 years, 3 years, you don't get the answer?
Unajua ni hatari sana kuombea kitu mwaka moja, mbili, tatu na upati jibu.
How is your God going to manifest himself?
Mungu wako ataenda kujidhihirisha aje?
How will people know that you serve a God?
Watu watajuaje unamtumikia Mungu?
You can't pray for something first year, second year, third year, you don't see answer. There is a problem somewhere.
Haiwezekani kuombea kitu mwaka wa kwanza, wa pili.
And the problem is not with God.
Na shida haina Mungu.
The problem is with you, either me.
Tatizo liko na wewe ama mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
We don't serve God who does not answer. Our God answered hear prayers.
Hatumtumikii Mungu ambaye ajibu. Mungu hujibu maombi.
We don't serve Baals.
Hatumtumikii Baali.
Praise the name of the living God.
Haleluya.
Tonight, this day, right now, as we are speaking, even in Kenya, people are not in peace.
Hata sasa wakati tunazungumza hivi Kenya watu wana amani.
People are crying day and night.
Watu wanalia kila kuchao.
People are so confused.
Watu wamechanganyikiwa.
Others are leaving job.
Wengine wameacha.
Others are leaving. Listen. I want you to open your heart and tell God this afternoon, this morning,
Nataka ufungue moyo wako na uambie Mungu ya dhuhuri ya leo
that God, may you forgive me as from today.
kwa Mungu uweze nisamehe kutoka siku ya leo.
As I began to walk with you, I need that you may change my destiny in the name of Jesus.
Nikianza safari nawe, nahitaji ili ubadilishe hatima yangu kwa jina la Yesu.
Praise the name of the living God.
Haleluya.
I want to, have you forgotten with the worship? I want you to be on that keyboard so that the guy can check out the instruments if there is a problem. I want you to lift your holy hand before the Lord.
Ninataka uinue mikono yako mitakatifu mbele za Mungu.
What is it that have hindered you or have stopped you from serving God?
Ni nini hicho kimekuzuilia kumtumikia Mungu?
Some people are struggling, not that God does not hear them, but because they are not walking according to the line of God.
Watu wengine wanang'ang'ana sio sababu Mungu hawasikii, ni sababu wametoka kwa njia za Mungu.
Praise the name of the living God.
Haleluya.
I want you to open your heart.
Nataka ufungue moyo wako.
I want you to open your heart and tell God that this moment time,
Nataka ufungue moyo wako. Na mwambie Mungu, kwa sababu majira kama haya
I want you to start with me afresh.
nataka uanze na mimi upya.
I want you to revive me.
Nataka unipe uwisho.
I want you to forgive me.
Nataka unisamehe.
Forgive my sin.
Nisamehe dhambi zangu.
Those whom I have killed, God, forgive me.
Wale ambao nimeua, Mungu nisamehe kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. We bless your name, O Lord.
Tunabariki jina lako Mungu.
Nimesikia Roho wa Mungu akiniambia niombe sana.
Sanctify me, the King of Israel, mighty Father, upon my life, upon my soul, the King of glory, in the mighty holy name of Jesus, the Son of the living God. Funga tu kinywa chako, nenda mbele zake Bwana, ambia Mungu ya kwamba asubuhi ya leo nimenyenyekea mbele zako Bwana, nimekuwa mtu ambaye ameficha siri, nimeua watu wengi katika ulimwengu wa roho, nimekuishia vidole hata watumishi wako, nimeua vipawa vingi ndani ya maisha yetu Mfalme ishie milele.
Open your mouth and before the Lord. Tell the Lord, I am before you, Lord. I have killed many
Asubuhi ya leo tumeshuka chini, We give you the praise. Nimekukimbilia Jehova Nisi. Uinuliwe Mungu mwenye rehema. Shekitara Baba. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia Mungu wangu, nisiaibike milele. Maisha yangu nayaleta kwako, yasiaibike milele. Kanisa nayaleta kwako, nisiaibike milele. Ndoa yangu nayaleta kwako, tusiaibike milele. Nchi yangu naileta kwako, tusiaibike milele. Huduma nayoleta kwako, nisiaibike milele. Nipatie sauti yako. Mipango zangu nayaleta kwako, nisiaibike milele. Milele, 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 Yesu, milele, milele, milele. Father, in the name of Jesus, we thank you.
Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru,
We bless you.
tunakubariki.
As we hear from you,
Tukienda kusikia kutoka kwako,
speak to us.
zungumza nasi,
Transform our lives.
badilisha maisha yetu,
Change our attitude.
badilisha nia zetu,
And help us to walk on your ways.
na tusaidie kupitia njia zako.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.